Hapa ni Sido. Hapa ni Sido. Naam? Ah, mimi napiga duka tu.
Sawa sawa.
Ndaga ndaga mmegoma nje. Mimi niko Mwanjelwa hapa hapa.
Mm.
Mimi ni machinga nazunguka,
Kwa kutofungua kwa biashara za hawa nani machinga kuna wasili kwa
si wadogo wadogo inatuasili. Naomba tu rais wetu Samia Suluhu aongee, aangalie kwa jicho la huruma kwa ajili ya wafanyabiashara wa maduka wa mitumba, atuangalie kwa jicho la huruma. Na wengi sana, tupo wengi sana, watoto wetu. Mimi ni mtu mzima, kuna watoto wetu waliomaliza vyuo wamejiajiri kwa ajili ya mtumba, tupo nao wengi sana, na sisi wakina bibi tuko humo humo tumejiajiri kwa ajili ya mtumba.
Kuna mbele serikali juu ya mgogoro sasa.
Yaani nasema Mungu tu ile katika tozo ile wafanye urekebisho.
Lakini pia ndugu zangu, kumekuwa na changamoto ya toka juzi na jana, kama mlivyoona kwamba kumekuwa na mgomo wa wafanyabiashara ndani ya hapa jijini kwetu Mbeya. Wamefunga maduka na wana malalamiko yao mbalimbali ambayo wamewaibua. Chama cha Mapinduzi tunachotaka kusema ni kweli kwamba kwenye shughuli za kibiashara changamoto hazikosekani. Yaani ukisema biashara ni entity kubwa. Lakini pia tunataka wananchi watambue kwamba tayari iko tume iliyokuwa imeundwa iliyokuwa inashughulikia kutatua migogoro hii ya wafanyakazi, ya wafanyabiashara ambayo naamini bado inaendelea. Lakini pia ni dhahiri kwamba yawezekana yako mambo ambayo wao wafanyabiashara wanaona hawajaridhika na wameamua kutumia njia hiyo. Sasa sisi Chama cha Mapinduzi, msimamo wetu, rai yetu, cha kwanza tunawaomba na kuwasihi sana wafanyabiashara wafungue biashara, waendelee na biashara zao wakati serikali inaendelea kutatua changamoto zile zilizobaki. Kwa sababu ndugu zangu, naomba niweke vizuri, kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwepo na kwenye ile timu mambo mengi sana yameshughulikiwa. Kwa nadhani yako mambo ambayo bado hayajakaa vizuri ambayo wafanyabiashara wanayalalamikia. Kwa hiyo nawataka ama tunawashauri wafungue biashara, kwa kuwa kufunga biashara hakuwaathiri tu watumiaji, hata wao pia wanaathirika. Wapo ambao wana mikopo benki, wanatakiwa wapeleke marejesho. Ukifunga madhara na wewe kwako yanakuja, kwa sababu swala hapa ni kuleta ujumbe kwamba kuna changamoto. Sasa imani yangu ni toka juzi serikali inaendelea kushughulika na vikao vinaendelea kuzungumzwa ili kupata ufumbuzi wa yale ambayo wao wamekuwa wakiyalalamikia. Kwa rai yetu kama chama tunawaomba na kuwashauri wafanyabiashara wafungue biashara zao waendelee kushughulikia. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha serikali inatatua kwa sehemu kubwa na ikiwezekana kuzimaliza. Lakini hii njia ya kufunga na kugoma inaweza kuwa ni sahihi, lakini pia ina madhara. Kwa rai yetu kama chama tunawaomba, tunawapenda sana wafanyabiashara wetu, Na tuwahakikishie kwamba chama tunafuatia kwa karibu kuhakikisha kwamba zile changamoto zote tunazisetu. Lakini la mwisho tuwaombe pia wafanyabiashara, kwa sababu yako malalamiko ya wafanyabiashara, lakini pia yako malalamiko ya mamlaka kwa maana ya TRA kwamba pia kumekuwa na udanganyifu kwenye taarifa mbalimbali na baadhi ya vitu kama hivi. Kwa hiyo hii nadhani natakiwa tu balance ili mazingira yote yakae sawa. Serikali tufanye kazi yake ya kukusanya kodi, lakini pia iwasikilize hao wafanyabiashara changamoto zao. Lakini la mwisho ni wapongeze serikali kwa namna wanavyoendelea kuzungumza, na naamini wafanyabiashara mmesikia, na sisi chama tunafuatilia. Naomba niwahakikishie